Yes, hi guys, mambo vipi? Mimi naitwa Suzy Kaisuru Baby and it's weekend. It's weekend. Karibu sana kwenye E Updates kupitia PMTV kwa Suzy Kaisuru Babe. Let me tell you something. Siku ya weekend kama hii hapa, make sure basi unacheza au una bet kupitia PM Bet. Ingia kwenye website sasa hivi kupitia simu yako, andika www.pmbet.co.tz. Then ukimaliza hapo, kuna promotion ambayo inaendelea right now inakwenda kwa jina la Royal Win Plus. Kupitia promotion hii hapa unaweza ukajishindia gari aina ya Nissan X-Trail au Harrier. So unachotakiwa kukifanya ni wewe kucheza michezo ya kasino ambayo iko zaidi ya michezo 5,000 kule kwa ajili yako. Kwa hiyo cheza vizuri. Naamini kabisa unaweza ukawa mshindi wa wiki ambayo inakuja. Kwa hiyo kuanzia shilingi 500 kuendelea ndio hela ambayo unapaswa utie pale, ukiwa na 10,000 sawa, ukiwa na 20,000 sawa, 50,000, milioni, wewe tu. Lakini kupitia michezo ya kasino basi utaweza kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail au Harrier. Nini unasubiri? Right now chukua simu yako, ingia www.pmbet.co.tz. Sasa leo bana kwenye e updates weekend ni kwamba kinachoendelea ni kwamba June 6 mwaka wa 2024 tunategemea kupokea album ya kwanza kabisa kutoka kwa msanii nchini Nigeria, talking about Tems. Yes, Tems bana aliweza kufanikiwa kuwa very very famous na watu wengi kumjua baada tu ya Wizkid kumshirikisha kwenye ngoma ya Essence, ndio pale ambapo watu wengi walimjua, ndo alipoanza kufanya vizuri zaidi kwenye industry ya music. Na album hii hapa Tems actually ameipa jina la Born in the World. Na kwa sasa hivi Tems, in case ulikuwa hawafahamu, ni kwamba anafanya vizuri na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Love Me Jeje. Na kupitia ukurasa wake Instagram ametoa taarifa za huo ujio wa album yake ya kwanza tangu aingie kwenye industry ya muziki. Kiukweli kupitia albamu hii hapa, lakini pia Tems anategemewa kufanya tour yake ya kwanza ambayo itakuwa ni world tour na inatarajiwa kuanza Juni 12 mwaka wa 2024 jijini London, Uingereza. So in case kama ulikuwa hafahamu tena hichi kitu kingine kutoka kwa Tems ni kwamba tayari alishaachia EP mbili. Ya kwanza aliachia mwaka 2020 ambayo inafahamika kwa jina la For Broken Ears, na ya pili aliachia mwaka 2021 ambayo EP hiyo inakwenda kwa jina la If Orange Was a Place. So I can't wait kusikia hiyo album kutoka kwa Tems. Album hiyo inakwenda kwa jina la Born in the World. I can't wait kusikia hiyo album. Naamini humo ndani kutakuwa kuna vichwa kibao tu ambavyo watakuwa wamesababisha basi hiyo album endelee kuwa kali. So shout out to Tems kutoka nchini Nigeria.